Ngoja kwanza. Shenzo, unaweza ukaniambia nini kinaendelea kati yako wewe na Gozi? Naweza nikatoa msaada kwa njia yoyote ile.
Mimi sigombani na kakaangu, lakini yeye ndo ananichukia mimi. Shemeji, una uhakika unataka kujua ukweli?
Ndiyo, naomba uniambie ukweli Shenzo.
Acha niondoke. Nadhani wakati mwingine ndo nitakwambia, lakini kwa sasa wewe acha tu niende.
Na vipi kuhusu maji, juice na chakula ulichomwagiza Fina?
Nadhani ungemstopisha tu, maana bado hajaanza kupika. Gozi amedhamiria kunipoteza kwenye familia. Kwa hiyo acha mimi niondoke, ngoja nikajipambanie.
Karibu kwa mganga Mkosa Kabila Mwende Aiwani Bwemera Bukunsa mjukuu wa Chifurumanyika. Natibu matatizo mbalimbali. Mimi nimewasaidia watu wengi na imani tatizo lako litakwisha. Na kwa jinsi ulivyonieleza tatizo lako ni kidogo sana. Mimi natibu matatizo mbalimbali. Ukiangalia hata Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, mimi ndo nimewaunganisha na wakazama kwenye mapenzi mazito. Kwa hiyo na wewe tatizo lako nitalitatua. Karibu sana, hapa ndo umefika na kila kitu kitakuwa sawa. Matatizo yako yote yatakwisha.
Kwa hiyo mtaalamu, unamaanisha kwamba tatizo langu litaisha kabisa na nitarudi kama zamani?
Cho mawe na kisogo. Mimi ni mganga professional. Juzi tu lilitokea tatizo la watu kupotelewa nyeti wakishikwa mabega yao, lakini mimi ndo nimelitatua na kulimaliza kabisa. Hizo habari huwezi kuzisikia tena mtaani, ni mimi huyu nimemaliza.
Sawa, mimi niko tayari kwa lolote ile. Yaani inamaanisha niko tayari kulipa pesa yoyote ile kama hii hali itaniondoka na nitarudi kuwa mzima kabisa. Okay, naomba unitajie gharama zangu. Ni shilingi ngapi natakiwa nilipe?
Yaani hapo unatakiwa kutoa shilingi 300,000, na kama una keshi lipa namba ipo. Lakini pia sio kwamba sisi tunapenda pesa. Sisi waya tunazo pesa za kujitosheleza. Ni vile tu ni masharti ya shilingi.
Haina shida.
Kwa hiyo wewe mganga, hivi ulinionaje? Yaani ukaona kabisa mimi unaweza kunidanganya danganya kama unavyowadanganya watu wengine. Nilikuja hapa kilingeni kwako ukaniambia kwamba utanipa dawa ya mapenzi ili mume wangu anigande we, anipende, asimuone mtu mwingine zaidi yangu. Lakini cha ajabu sasa hivi mume wangu yani hatamani hata kuniona kabisa. Hivi unanionaje? Mbaya zaidi umechukua hela yangu afu bado ukalala na mimi kwa kigezo kwamba hii dawa ndio itafanya kazi. Aya, imefanya kazi gani? Wakati hapa tunavyoongea mume wangu hataki hata kunisikia na amenifukuza nyumbani. Sasa nakwambia hivi, hela yangu utanipa. La sivyo huu mguu hautoki hapa. Nitakachokufanyia wewe tapeli, Mungu mwenyewe anajua.
Kwa hiyo wewe, mwanangu wewe ulikuwa unataka kunitapeli mimi au?
Usisikie maneno ya watu, binadamu waongo.
Nyoko.
Sasa hapa tumebaki wawili, ama zangu ama zako. Naomba hela yangu. Nimesema naomba hela yangu ya mganga.
Niachie, niachie.
Yaani leo nitakachokufanyia wewe. Naomba hela yangu. Nimesema.
Hebu kelele huko bwana. Usiniletee mimi uchulo wako hapa. Si ulitaka mwenyewe ndoa na mtawa. Mimi nilikuzuia, lakini ukaniona mimi sifai. Si nilikutafutia mwanaume wa maana, tena mwenye pesa zake, lakini ukamkataa. Aya, sasa hivi kinachokuuliza kitu gani?
Mamdogo, mimi nimekuja kwako ili nipate msaada. Mamdogo, najua wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kutatua matatizo yangu. Ndoa yangu ina changamoto sana. Mume wangu amebadilika, Yaani amefikia hatua hadi ya kulala nje. Napiga simu anapokea mwanamke na ananichamba. Alafu haitoshi, anaacha simu hewani, nasikia kila kitu anachokifanya.
Nini? Yaani mtawa amefikia hatua hiyo? Mimi mwenyewe mama yako hapo unavyoniona, mpaka nimefikisha umri huu nilionao, baba yako mdogo hajafikia hatua hiyo ya kulala nje. Huyu anijui vizuri mimi eh? Ila nawe ndio ukome. Ulimganda sana mtawa. Ona sasa matokeo yake. Jiangalie ulivyonyorodoka. Sasa siwezi kulifumbia ili macho. Twende huko huko nikamkomeshe.
Hayupo. Bado yupo kwa wewe mwanamke. Alafu mamdogo, mimi sitaki kurudi tena kwa mtawa. Nimeamua kurudi nyumbani.
Awe, subutu. Ndio hata ina miezi 6 eti urudi nyumbani. Unataka watu wanichukulieje mimi? Mwanangu, umeavulia maji nguo ni sharti uyaoge. Ni marufuku kuvaa nguo bila kuoga. Tumeelewana? Tumeelewana? Aya, twende kwa mumeo.
Mamdogo, mimi nabaki nyumbani, siendi huko tena.
Usiku wa jana ulinigeukia ukalia kimya, macho yako yakiwa na maswali, mimi nikavuta shahada, mwili ulikuwa mbali, roho ilikataa kudanganya,
Gozi, haijalishi unapitia wakati gani, wewe ni mwanaume, inabidi ukaze, kwa sababu mambo mazuri hayataki haraka, hivyo inakupasa wewe uvumilie tu.
Nijikaze? Hivi ungekuwa wewe ungeweza? Nawezaje kuvumilia wakati nazidi kuteketea? Na kila siku ya Mungu mambo yanazidi kuwa magumu. Nisikilize Bushingo, naomba fanye kila kinachowezekana nikutane na huyo mtu. Kiukweli nimechanganyikiwa sana, siwezi kuendelea kuvumilia.
Ni kweli kaka, inaonekana unapitia wakati mgumu, maana maumivu yako nayaona. Pole sana kaka, hii wiki nitapambana ili uweze kukutana na huyo mtu. Tuliza akili. Hebu ngoja nikakuchukulia kwanza maji.
Unauliza umebadilika lini? Mimi najiuliza nitawezaje kukutazama kila ukinitania kwa tabasamu. Siri ya ndoa ni zaidi ya kiapo cheupe kanisani. Siku zile tulipoanza tulifanya picha tukasahau fremu.
Wewe Mara, kwa nini unanipigia muda huu?
Mtawa. Mkeo na mama yake wamekuja nyumbani kunifanyia fujo. Wamenipiga na kunidhalilisha. Sasa ni heri tukose wote. Nitafanya kitu kibaya, utanichukia daima. Ngoja uone.
Wewe.
Ehe, we mtawa, una hata aibu? Yaani nimekuozesha binti yangu akiwa mrembo, hana hata doa wala halala yoyote. Lakini leo mtoto wangu ameupoteza urembo wake kwa upuuzi wako.
Kama bado ulijijua kwamba hujamaliza mambo yako, ni kwa nini ulimuoa? Naongea na wewe, sina kuuliza. Unalala nje, mategemeo yako ni nini? Hebu nijibu.
Samahani sana mama kwa kilichotokea. Naomba mnisamehe, sitorudia tena.
Kirahisi tu namna hiyo. Hivi unafikiri yeye hana wazazi huyu? Hivi siku akilala nje huyu, wewe utakubali? Sitaki umpe jakala moyo mwanangu. Tafadhali sana mtawa. Usinitafute upande wangu wa pili. Oho.
Samahani kama hamtojali. Kuna sehemu nahitajika muda huu. Naomba niondoke.
Unaenda wapi? Ina maana unamdharau mamangu, si ndio? Yaani yeye anaongea alafu unataka kuondoka. Hii ina maana gani? Ni mtu gani huyo muhimu anayekufanya uache mazungumzo ya kuijenga ndoa yako? Unamuoa yeye. Ni Amara, si ndio? Umelala huko, bado haijatosha. Unataka kurudi tena huko.
Mke wangu mamu, we hujui tu. Yaani huelewi kabisa. Na laiti kama ungekuwa unaelewa, hata wewe ungenionea huruma. Sio kwamba sijui kama nakosea. Najua. Lakini tafadhali sana, naomba unielewe. Kwa mlichokifanya mimi siwalaumu hata kidogo. Lakini hamwezi kuelewa nini mmesababisha. Samahani sana mama.
Mtawa! Mtawa! Mama mwanangu, nilikuwa sijui kinachokuuliza. Beba vitu vyote humu ndani, tumkomeshe. Ngoja mimi nikafate Keli tuondoke.
Hapana mama. Mimi namuelewa sana mume wangu. Lazima kutakuwa kuna kitu hakipo sawa. Wewe nenda nyumbani. Mimi kuna vitu nataka nifuatilie. Alafu na mimi nitakuja pia.
He? Sawa. Sasa ole wako uje nyumbani unalia. Nisikuone nyumbani. Chizi mapenzi wewe.
Moyo wangu na siri, usiku naiwaza, nikikuita moyoni, wewe unanisikia. Siri ya ndoa, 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 wewe ndio ndani yake. Siri ya ndoa, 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 siri ya ndoa.
Sasa wewe pale ulikuwa unashangaa nini?
Nilikuwa namshangaa yule bwana. Yaani alikuwa anatembea haraka haraka sana, kana kwamba ni mtu ambaye amesahau chenchi dukani.
Huenda kuna mtu alikuwa anamuwahi. Kwani ni nani? Asije kuwa ameanza kuchanganyikiwa.
Nini? Wewe, kwani haumjui yule? Hebu acha masiara yako. Haumjui kweli?
Kweli mimi simjui. Kwani anakaa mtaa huu? Alafu isitoshe mimi sijamuona vizuri, maana alikuwa amenipa mgongo.
Hebu tizama hiyo picha. Bado tu hujamtambua huyo?
Jamani Shenzo mpenzi wangu, kweli mimi simfahamu. Na mbona ananilazimisha kumjua? Kwani kafanyaje?
Mpumbavu wewe. Na ulivyokuwa unasema unamjua, na tena ukanitishia vibaya kuhusu kwenda kunisemea. Sasa yule ndio mume wa yule demu ambao ulinikuta naye ndani mimi siku ile.
Ndio nipige kofi lote hilo? Namjua. Sema tu nilikuwa sijamuona vizuri.
We, funga huu mdomo wako mchafu ambao unalopoka vitu usivyovijua. Haumjui na wala haujawahi kumuona. Sasa kwa nini ulisema unaenda kusema kwa mume wake? Alikuwa hata umfahamu.
Nilifanya hayo yote kwa sababu nakupenda. Ni kweli simjui na wala sijui anapoishi. Shenzo, uliwahi kunionyesha picha ya mwanamke wako. Ukaniambia alikuumiza sana baada ya yeye kuolewa. Na ndio maana nilipomkuta ndani siku ile, nilitumia tu udhaifu wake ili nikupate.
Sasa umejaribia. Yaani nakuchukia sana wewe demu. Na mimi nilikuwa nakuigizia tu, wala sikupendi. Nilikuwa nafanya vile kwa ajili ya kulinda usalama wangu na kuokoa ndoa ya mpenzi wangu. Ila kwa sasa haudai na wala haudaiwi.
Shenzo, tafadhali mimi bado nakuhitaji. Nakuomba usiniache. Na ukijaribu kuniacha nitaenda kusema, maana umenionyesha wewe mwenyewe.
Umeshachelewa. Kwa sasa itakuwa ina makali tena kama unavyofikiria. Wewe nenda kaseme tu.
Unaenda wapi?
Nipishe mimi nipite. Kwani ni nani alikwambia uje hapa?
Mbona kama hivyo? Kwani unataka kwenda wapi? Maana mimi nilikuja hapa tuongee juu ya hayo yaliyotokea. Unajua sikujua kabisa kama mamu pamoja na mama yake wangeyafanya hayo aliyofanya. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba radhi. Naomba wasamehe sana kwa niaba yao.
Oh. Kumbe umejua kama wamenikosea eh? Na una bahati sana. Yaani ungechelewa kidogo tu. Huu mguu unauona hapa ndio nilikuwa naenda kununua vocha ili nije nipost. Sasa chagua. Niende nikafanye ninachokifanya au ukamlete mke wako aje kuniomba radhi.
Amara, unajua nimefanya mengi sana kwa ajili ya kuitunza hiyo video. Na lengo kuu ni kwa ajili ya kuilinda ndoa yangu. Lakini unachojaribu kufanya wewe ni kutaka kuiteketeza kabisa ndoa yangu. Hebu nipe adhabu nyingine. Nipo tayari. Yaani kama unaweza nipige hata makofi kwa niaba yao.
Unajua siwezi kufanya hivyo. Nakupenda sana mtawa. Ila mapenzi yangu kwako yamegeuka mateso kwangu.
Wewe ndio unanitesa Amara. Na yote ni kwa sababu ya hiyo video ambayo uko nayo. Yaani unasababisha napoteza uhusiano na watu wangu wa karibu. Kwa nini ulipokea simu ya mke wangu? Ulitaka nilale kwako, ukaniwekea dawa kwenye maji. Ulifanya yote uliyotaka kuyafanya.
Lakini bado huridhiki. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Laiti kama ungelikuwa wewe, ungeweza kutumikia mapenzi ya namna hii? Hebu nihurumie basi.
Sawa mtawa. Mimi nitafuta hizi video, ila kwa sharti moja tu.
Sema, ni sharti gani hilo Amara? Niambie.
Tulia. Acha pupa mtawa. Nenda kampe talaka mkeo na umwache. Alafu mimi nitafuta video. Na tena nitakuacha uishi kwa amani. Ila hakikisha unamwacha mkeo. Basi.
Amara. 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 Oh, Amara.
Kabla hajanipa talaka yangu, nataka kujua nini kinaendelea baina yenu.
Siri ya ndoa ni kusema samani hata ukiumia. Siri ya ndoa ni kubaki karibu hata ukiwa mbali. Sio pete, sio sherehe, ni moyo unayouchagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa.